Kama unakumbuka, kulikuwa na mahusiano kati ya Sarah na msanii Harmonize, na mahusiano yao yalipelekea hadi kuweza kufunga ndoa kati ya Sarah na msanii Harmonize, lakini likatokea la kutokea wakatengana kati ya msanii Harmonize na Sarah, lakini Harmonize hakuweza kumpa talaka Sarah. Kwa hiyo Sarah bado anahesabika kuwa ni mke halali wa msanii Harmonize. Na kama ufahamu, leo nikupe elimu ndogo tu ambayo itakusaidia. Ikiwa umeoa na baadaye wewe kama wewe bila mke wako ukapigana katika maisha yako, lakini uko katika ndoa ukaanza kufanikiwa na kupata mafanikio makubwa, labda kufungua duka likawa kubwa wakati ambapo uko katika ndoa, hata kama mke wako hakushiriki zile jitihada, basi kipindi ambacho unampa talaka au mnaachana na kutengana, basi mahakama itatoa amri kwamba zile mali lazima mgawana pasu kwa pasu. Kama duka lazima mgawane pasu kwa pasu. Ikiwa mwanamke atadai kwamba kuna vitu ambavyo tumechuma pamoja kama nyumba na biashara. Sasa kuna uwezekano mkubwa wa msanii Harmonize mali zake kuweza kugawana, lakini bila shaka msanii Harmonize ana mwanasheria. Tuone atatoa jibu gani.